Ukulima umesalia kuwa uti wa mgongo wa taifa letu la Kenya. Pamoja na kujitosheleza kwa chakula na kuchangia katika uchumi wa nchi, takriban mazao mengi huzalishwa na wakulima wadogo wadogo. Aidha, uzalishaji umekuwa ukipanda na kushuka kwa sababu mbalimbali. Sababu kuu zikisalia kuwa misimu ya mvua kubadilika kutokana na hali ya anga na mbegu za viwango vya chini. Hii imepelekea uundwaji wa mbegu ambazo zimetengenezwa kuhimili ukame, spesheli kwa maeneo kame, na mbegu za kuhimili mvua nyingi, spesheli kwa maeneo yanayokumbwa na misimu mirefu ya mvua, ili kuhakikisha kwamba ukuaji wa mimea na uzalishaji wa mazao umeambatana na misimu. Lakini kwa mujibu wa wauzaji mbegu, wakulima wengi nchini hawazingatii haya. Wengi huenda na kudai kununua mbegu wanazoamini kuwa bora kwao pasi kuzingatia nyakati.
Kama saa hii venye mvua imechelewa na hatujui ile wakati itakaa, tunaweza advise mkulima pia achague mbegu yenye iko na early maturity. Yeah. Hizo ndo zile mbegu mzuri kabisa wakati kama huu.
Kuna wenye wanakuja wanataka ya mvua kubwa, ingine kidogo, so wao ndo wanakuja kutuambia, lakini wengi wao wanakuja wale wa short rain.
Ni vyema mkulima kuzingatia aina ya mbegu na vile vile kutega sikio kujua taarifa za hali ya anga ili mkulima ajue ni mbegu aina gani atanunua kupanda. Kando na hayo, unapotembelea duka za kuuza mbegu ni vyema kuuliza ushauri.
Tunaweza advise mkulima pia achague mbegu yenye iko na early maturity. Yeah. Hizo ndo zile mbegu mzuri kabisa wakati kama huu. Na tena mbegu yenyewe ikuwe certified, si kwenda kuchukua mbegu tu na huko kuna zile certified za KEPHIS.
Venye season iko, venye watu wa weather venye wanasema, then tunawaelekeza mbegu nzuri ya kupanda.
Vilevile idadi na ubora wa mazao yako vitategemea uhalali wa mbegu unazopanda, kwani kunazo mbegu bandia. Mtazamaji, zidi kujiunga nasi kila siku ya Alhamisi kwenye Ukulima na Undugu, ambako tutakujuza mengi ya kuelimisha kuhusu ukulima wa mimea sambamba na mifugo na pamoja na uongezwaji wa thamani kwa mazao yako. Damaris Kitavi, Ukulima na Undugu.